Asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu mchana huu hapa. Tunaambiwa kwamba watu zaidi ya milioni 114 wamekimbia makazi yao kutokana na vita duniani. Idadi ya watu wanaokimbia makazi yao kutokana na kuongezeka kwa vita, ghasia pamoja na mateso imeongezeka ulimwenguni na kufikia watu milioni 114. Baraza la Usalama la UN limeshutumiwa kwa kushindwa kuchukua hatua. Hayo yamesemwa na mkuu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa ambaye amelikosoa vikali Baraza la Usalama la umoja huo kutokana na kile alichokusema kwamba ni kushindwa kukabiliana na mizozo hiyo. Katika hotuba yake mbele ya Baraza la Usalama hapo siku ya jana, Grandi alitumia maneno makali akisema baraza hilo ambalo ni chombo cha juu katika umoja huo limeshindwa kutumia madaraka yake katika kutatua migogoro ambayo inaendelea katika maeneo mbalimbali ulimwenguni, ukianzia vita vya Gaza, Ukraini, Sudani, Myanmar hadi eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengine ulimwenguni. Aidha, aliyashutumu baadhi ya mataifa ambayo hakuyataja moja kwa moja kwa majina na kufanya uamuzi wa sera za kigeni zenye maono fupi ambayo mara nyingi yana msingi wa undumakuwili, ukiukwaji wa sheria na kutotumia nafasi yao katika baraza hilo la usalama ili kulinda amani pamoja na usalama. Akizungumzia ukiukwaji wa sheria wa kimataifa katika ulinzi wa haki za kibinadamu, Grandi amesema kwamba kutofuatwa kwa sheria hizo kumesababisha kuongezeka kwa mizozo kila pahala ulimwenguni, idadi ya vifo vya raia, huku unyanyasaji wa kijinsia anakuambia ukitumika kama ni silaha kwenye vita na miundombinu ya kiraia ikiwamo shule pamoja na hospitali ikishambuliwa na kuharibiwa vibaya, na wafanyakazi wa mashirika ya kiutu wanaotoa misaada kwenye mizozo wakigeuka kuwa ni walengwa kwenye mapigano. Amesema kwamba tumechelewa mno, kwani tayari makumi ya maelfu ya watu wameshauawa huko Gaza, Ukraini, Kongo pamoja na maeneo mengine. Aliliambia Baraza la Usalama akiongeza kwamba lakini hatujachelewa kuwa makini na kuchukua hatua kwenye migogoro ambayo bado haijatatuliwa ili anakuambia isiongezeke na kulipuka kwa mara nyingine. Bado hatujachelewa kuongeza msaada kwa mamilioni ya watu ambao wamehamishwa kwa nguvu kurejea nyumbani kwa hiari kwa usalama wa heshima. Bado hatujachelewa kujaribu kuokoa mamilioni zaidi kutoka kwenye janga la vita, alisema, huku akiweka msisitizo kuwa kuna haja ya kuchukua hatua muhimu za bila kujali maslahi kati ya mataifa hayo. Anasema kwamba kutofautiana muafaka wa kukabiliana na mzozo ulimwenguni, Grandi amelinyoshia kidole Baraza la Usalama kutokana na uzidi kuwa mgawanyiko na wanachama wake watano wa kudumu kwenye kura ya turufu kuzidi kutofautiana, huku Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa mara nyingine zikipinga hoja za Urusi pamoja na China. Kauli ya Grandi inafuatia ukweli kwamba chombo hicho cha juu cha Umoja wa Mataifa hakijafikia maamuzi yoyote kuhusu vita katika eneo la ukanda wa Gaza, ikiwamo kutoa wito wa usitishwaji wa mapigano kutokana na upinzani uliopo kutoka kwa Marekani pamoja na mshirika wake wa karibu Israeli. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Ulaya pia imekanusha madai ya kuvuruga uchaguzi wa Sudani Kusini. Ujumbe wa Umoja wa Ulaya uliopo nchini Sudani Kusini umekanusha ripoti kwamba unashughulikia hatua za kuchelewesha uchaguzi nchini humo kama ilivyodaiwa na Rais Salva Kiir. Naibu mkuu wa ujumbe huo Laxes amesema wao wanaunga mkono kikamilifu mazingira yanayowezesha uchaguzi kufanyika kwa kuzingatia katiba na haki. Kiir amedai kwamba mataifa yenye nguvu ya magharibi yanataka kuchelewesha uchaguzi nchini mwake, lakini hakueleza zaidi kinachofanyika. Kiongozi huyo wa Sudani Kusini amesema kwamba atahakikisha uchaguzi unafanyika Disemba kama ilivyopangwa, na ametahadharisha kwamba iwapo utaahirishwa basi hatua hizo zitazua vurugu. Ingawa Sudani Kusini inatazamiwa kufanya uchaguzi wake wa kwanza katika mwezi huu wa Disemba, lakini michakato muhimu ambayo ni pamoja na katiba ya kudumu na jeshi la polisi moja kwa nchi hiyo bado havipo katika nchi hiyo. Na pia tunaambiwa UN imeongeza muda wa vikwazo vya silaha huko nchini Sudani Kusini. Baraza la Usalama la UN limeongeza muda wa vikwazo vya silaha pamoja na vikwazo vingine vilivyowekwa katika juhudi za kukomesha ghasia nchini Sudani Kusini licha ya upinzani kutoka katika baadhi ya mataifa. Azimio lililowasilishwa na Marekani lilipitishwa na uungwaji mkono wa kiwango cha chini zaidi kilichohitajika, huku nchi 9 anakwambia zikiunga mkono na 6 zikikosoa kushiriki kura hiyo.
Azimio hilo lilishutumu kuendelea kuongezeka kwa ghasia ikiwa ni pamoja na vurugu kati ya jamii na kurefusha mgogoro wa kisiasa, usalama, kiuchumi pamoja na kibinadamu katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Azimio hilo linaongeza muda wa vikwazo vya silaha kwa nchi hiyo kwa mwaka mmoja hadi Mei 31, 2025. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Woods amesema kwanza vikwazo hivyo bado ni muhimu katika kuzuia mtiririko wa silaha katika eneo hilo lililojaa bunduki. Wanasema serikali ya Sudani Kusini imepinga msimamo huo pamoja na nchi kadhaa wanachama wa baraza hilo la usalama, anakomea zinazojumuisha Urusi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikitaka kuondolewa kwa vikwazo hivyo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili. Tunachambua huku na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Twende Kenya pale ambapo tunaambiwa kwamba Benki ya Dunia imeipa Kenya msaada wa dola bilioni 1.2. Benki ya Dunia imeidhinisha ufadhili wa thamani ya dola bilioni 1.2 kuisaidia bajeti ya Kenya ili kuliwezesha taifa hilo la Afrika Mashariki kushughulikia shinikizo la muda mfupi la fedha na kuharakisha sera za mazingira. Wanasema katika taarifa hiyo, benki imesema kwamba ufadhili huo ulikubaliwa huku kukiwa na hali ya kuimarika kwa mazingira ya kiuchumi kufuatia juhudi za serikali za kushughulikia shinikizo la fedha na kushuka kwa imani ya wawekezaji ambavyo anakuambia vimechangia kushuka kwa thamani ya shilingi. Keith Hänsel, mkurugenzi wa Benki ya Dunia kwa Kenya, amesema baada ya kushughulikia shinikizo la sasa la fedha, lengo sasa linaelekezwa kushughulikia changamoto za muda mrefu za nchi hiyo. Benki hiyo imeongeza kuwa ufadhili huo unalenga kuwezesha ushindani zaidi wa soko la ajira na kuimarisha juhudi za nchi hiyo na kukubaliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tukitoka huko Kenya, mpenzi mtazamaji, twende Kongo ambapo tunaambiwa kwamba wakazi wamekimbia waasi wa M23 wakiusogelea mji wa Goma. Wakazi wa mji wa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameanza kukimbia wakati ambapo waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wakiwa wanaunyemelea mji huo, anakuambia muhimu katika mashariki ya nchi hiyo. Afisa mmoja wa serikali amenukuliwa akisema kuwa waasi wa M23 wanaukaribia mji wa Kanyabayonga uliopo kwenye njia ya kuelekea katika mji wa Goma. Anasema kwa mujibu wa taarifa, mapigano yametokea kwenye eneo la Misisi karibu na mji wa Sake uliopo umbali wa kilomita 20 tu kutoka Goma. Majeshi ya serikali ya Kongo yamejaribu kuwarudisha nyuma waasi hao wa M23 wanaosemekana kuwa wameuzingira mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukaangalia taarifa nyingine kule Zambia ambapo tunaambiwa kwamba mke wa rais wa zamani wa Zambia amekamatwa kwa tuhuma za ulaghai. Mke wa rais wa zamani wa Zambia Esther Lungu na bintiye Chiyeso Mateke wamekamatwa kwa kumiliki mali zilizoshukiwa kuwa ni za uhalifu. Wawili hao walikamatwa siku ya jana katika mji mkuu wa Lusaka pamoja na jamaa mwingine wa karibu aliyetambulika kwa jina la Charles Phiri, mamlaka imesema. Bi Lungu alishindwa kutoa maelezo ya kuridhisha ya jinsi alivyopata shamba la dola 30,000 katika mji mkuu, shirika la kupambana na dawa za kulevya lilisema. Rais wa zamani Edgar Lungu alisema familia hiyo itapinga mashtaka hayo mahakamani. Kiongozi huyo wa zamani amekuwa akishutumu serikali kwa kumwonea yeye pamoja na wanachama wa chama chake. Anakuambia hivi karibuni alidai kuwa aliwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani kwa sababu ya shughuli zake za kisiasa zilizokithiri, ingawa serikali ilikanusha. Septemba mwaka jana, mkewe alikamatwa kwa tuhuma za rushwa zinazohusisha kesi ya wizi wa magari na hati miliki, tuhuma ambazo pia alikanusha. Siku ya jana, Bi Lungu mwenye umri wa miaka 69 alikamatwa kwa tuhuma za kujipatia mali isiyohamishika ya kifahari huko Lusaka, tume ya kupambana na dawa za kulevya ilisema katika taarifa hiyo. Alisema Bi Lungu anamiliki nyumba 15 za ghorofa mbili zilizopo katika eneo la State Lodge katika mji wa Chongwe, Lusaka, inayoshukiwa kuwa Ni mapato ya uhalifu. Binti mwingine wa Bingu, Tasia, anakabiliwa na mashtaka tofauti lakini yanahusiana na hayo kulingana na DEC. Ameagiza kwamba kupitia wakili wake kufika katika DEC siku ya Jumatatu. Washtakiwa hawakuzungumzia madai hayo, lakini katika taarifa fupi, rais huyo wa zamani alisema familia itawapinga mahakamani. Haijabainika mara moja ikiwa ni lini watafikishwa mahakamani. Bwana Lungu alitangaza kurejea katika siasa Oktoba mwaka jana na kusababisha serikali kumfutia marupurupu yake ya kustaafu. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu hapa ya mchana. Mpenzi mtazamaji, kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili, na nilikuwa nakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema.